Wakiongozwa na mwenyekiti wa wazee Ndung'u Gaithuma, wamesisitiza kuwa hawatosita kuwarai Wakenya kudumisha amani na kuhakikisha kuwa wanaungana pamoja wakati taifa linaelekea debeni. Ndung'u anasema kuwa kumekuwa mgawanyiko kati ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya, huku akiwataka viongozi waliochaguliwa kumpa heshima Rais Uhuru Kenyatta.
Nimesema hapa tulikuja sababu ya sherehe ya Dr. Kagathi Gichuru ambaye anatoka area hii ya Murang'a, na ni moja ya ile kitendo chetu cha wazee. Lakini cha maana kwetu inakuwa ni kuleta amani katika jamii yetu sisi zote mpaka watoto. Mnajua pahali mzee yako hapaharibiki neno, na mzee hakimbii, kazi yake ni kuangalia, ajue hii kijana yangu nitamfanya hivi, nitamueleza hivi. Unajua vile Kibaki alikuwa anasema mambo si mbio, mambo ni polepole, na Kenya inaendelea, na hiyo ndio sisi tunafanya.
Kulingana na Ndung'u, iwapo jamii ya Gikuyu itaelekea debeni ikiwa imegawanyika, ni wao watapoteza katika serikali ijayo.
Sisi tulipea Uhuru Muigai Kenyatta manto uongozi mwaka wa Novemba 12, na tulipompea tunaketi na yeye na kila wakati tunaketi na yeye, mambo ya kuleta amani katika jamii yetu na Kenya mzima. Mwaka hii tumesema ni mwaka wa uchaguzi, na sisi kama wazee lazima tuangalie jamii yetu vile imekaa. Si ni kweli hivyo?
Amewasihi viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya kukuja pamoja na kuafikia mwelekeo ambao wanafaa kufuata katika uchaguzi mkuu.
Kwa hivyo tukiona wanasiasa wetu wako milengo mingi wanatambaa tambaa, ni vyema tuangalie, sababu tusipopiga kura tukiwa kichwa moja itakuwa ni siku mbaya kwa jamii yetu na kwa Mount Kenya. Munisikilize kabisa, sababu yule atasema hatukumpea kura na yule mwingine atasema hatukumpea kura. Kwa hivyo hatasikiliza maneno yetu. Kwa hivyo ni vizuri tukae chini, tuelekee pahali moja, tukue na ushindi tukiwa pamoja. Tunaelewana hivyo? Na Uhuru akasema na sisi tunasema hakuna ule tunapendelea na kuna ule tunapiga, lakini kila wakati unafanya decision. Si ni kweli?
Mwelekezi wa mikakati Kinyua Mwangi amekumbatia ujumbe wa Rais Uhuru Kenyatta kwa viongozi wa makanisa akidai kuwa hawafai kupokea senti ambazo hawajui zinakotoka.
Tuko nyuma ya rais ambaye ni mmoja wetu wa wazee. Ile matamshi ama ile maneno alitoa kule ilikuwa inalingana na matakwa yetu na vile tungependa kuendeshwa kama Wakikuyu, kama jamii hii. Kwa hivyo naona kuna wengine wanasema, oh, mzee rais ameingilia kanisa. Hapana, rais aliongea kitu ambaye hakuna mtu hawezi sema kwamba unapopata pesa ama unapopata mchango, tafadhali jaribu kujua hiyo mchango imetoka wapi, ni aina gani, isiyo ikawa ni mchango inaweza kukuletea mambo ingine.
Mwangi anasema kuwa watu walitafsiri na kuelewa vibaya semi za Rais Uhuru Kenyatta kwa makanisa nchini.